Maneno ya upole huvunja mifupa. Unapoongea kwa upole au inageuza ghadhabu. Hata kama mtu alikuwa na ghadhabu analainika. Ukisoma kwenye Mithali 12:18 anasema ulimi wenye hekima huleta afya. Kwa Mungu asaidie ulimi wako leo uweze kutambua kwamba ili ufanikiwe unahitaji kuwa na watu vizuri. Hata mchungaji hapa kufanikiwa anahitaji mahusiano na watu vizuri. Haijalishi hao watu wako namna gani, au ndio washirika wa kesho, au walevi ndio washirika wa kesho, au mtabangi ndio washirika wa kesho. Na mahali hapa kwa jina la Yesu, wavuta bangi wataacha bangi, walevi wataacha ulevi, watakuja mahali hapa, watakuwa wanakwaya, watakuja mahali hapa watakuwa wazee wa kanisa. Haleluya! Sema amina, sema amina, sema amina kwa nguvu. Kaya mahusiano, kaya jifunze kuwaheshimu watu, jifunze kuwasikiliza, jifunze kuwashukuru. Haleluya! Jifunze kuwabariki. Pale unapowashukuru watu wanafurahi, pale unapowabariki. Haijalishi wamefanya nini. Kwa sielewa, Yesu anasema barikini wala msilaani, waombeeni wanaowauzi. Alikuwa anajua nguvu ya mahusiano. Watu wana mambo, watu wana hila. Nimegundua pastor, watu wamejaa unafiki. Yaani watu ni wanafiki, acha mchezo. Anakuchekea tu, lakini na mimi nimeshajifunza kama mtu ni mnafiki wewe mwache. Sio kwamba hujui ni mnafiki, unajua ni mnafiki tu, lakini unaenda naye hivyo hivyo, lakini unampenda hivyo hivyo, unamwombea hivyo hivyo, kama unakaa naye kwa akili. Haleluya sana, kwa sababu watu unawahitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Ukiangalia mfano wa Boazi, alikuwa na mahusiano mazuri na wafanyakazi wake. Ukisoma ile Ruti 2 mstari wa 4, alipofika shambani akawasalimia, Bwana awe pamoja nanyi. Wale ni wafanyakazi wake, nao wakamjibu, Bwana akubariki. Haleluya, Bwana akubariki.
Amen.
Kaya ni muhimu sana kama unapotaka kupiga hatua, unapotaka kufanikiwa kiuchumi, lazima ujenge mahusiano.
Amen.
Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, kuna mbwa alifariki anaitwa Manunu. Mara ya kwanza nikiwa Marekani nilienda kuhudhuria mazishi ya mbwa. Tukaenda kabisa na mwenyeji wangu, nilikuwa jirani hapa na mbwa akafa. Tukaambiwa tuenda kwenye msiba. Ha, wanalia hii kabisa. Basi mimi nacheka kimoyomoyo, mimi kucheka wanalinda, nacheka ujinga huyu hapa. Lakini kwa sababu huko unaenda tu. Lakini juzi unaona kuna watu wameenda wanatoa rambirambi kwa ajili ya Manunu huko. Lakini sio pale, swala sio Manunu. Pale watu wanajenga mahusiano. Usifikiri mchezo.
Ah, yes.
Wanajenga mahusiano.
Yes.
Sema amina tena, sema amina tena. Wanajenga mahusiano. Usifikiri watu wanafanya mchezo. Kaya lazima ujifunze kujenga mahusiano na watu ili kwamba uweze kufanikiwa. Kuna mtu akikaa mahali anachafua hali ya hewa. Ulishakusikiaga kuna ule ushuzi unatoka taratibu. Kila mtu anaangalia pembeni, alafu yule ambaye amefanya hivyo ndio anaangalia kwa nguvu kabisa, jamani, yuko wapi jamani huyu jamaa? Kumbe ni yeye ameachia. Anachafua hali ya hewa, inabadilika, hali ya hewa inabadilika. Jina Bwana libarikiwe. Pastor, siwezi kusahau wakati mmoja niliaziba viatu vya kaka yangu, vilikuwa ni viatu vya plastiki kama buti vile, alafu nikawa nimeenda tuition. Kwa watoto tumekaa kule, vile viatu vilikuwa vinatema. Sasa ni na nashangaa tu watu wana jamani, jamani kuna nini jamani? Nilipogundua ni mimi, nikaambia nasikia tumbo lina haliko sawa sawa. Nikaishia hata tu ya nani. Kama harufu inatoka, hebu toka tuachie, usiharibie hali ya hewa. Haleluya sana. Kama lazima utengeneze mahusiano. Usichafue hali ya hewa. Hata hapa kanisani usichafue hali ya hewa. Haleluya sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mahusiano mazuri yanaweza kufungua milango ambayo pesa haiwezi kufungua. Mahusiano mazuri yanaweza kufungua milango ambayo pesa haiwezi kufungua. Kuwepo mahali hapa ni mahusiano mazuri na mchungaji.
Yes.
Ndio maana niko hapa. Haleluya.
Amen.
Ni mahusiano. Pia nataka kuambia wewe ambao una mahusiano leo, Tengeneza mahusiano kwanza. Haleluya sana. Wewe kama labda ni fundi, wewe kama unafanya biashara, kama una mahusiano mazuri na watu, watu hawaji kwako. Mimi sijajua Wachaga wamefanyagaje. Sijajua. Mchaga kufungua duka hapa watu wote wanakuja. Kwa nini? Ana mahusiano. Ha, jamani Mangi, karibu Mangi. Hey, jamani Mangi, usijali. Yaani wanaongea vizuri. Ukakutana sasa na mtu ajabu ajabu. Anakuambia kama ulitaka kuwahi, ungekuja jana. Kama ungekuja jana, wewe unahudumia watu. Hana mahusiano. Kaya lazima utengeneze mahusiano mazuri ili uweze kufanikiwa. Haleluya. Sema amina tena, haleluya. Lakini jifunze sanaa ya kushukuru watu. Watu wanapokutendea jambo, shukuru. Mwambie asante. Kwenye kitabu Wathesalonike wa kwanza 5:18. Kwamba kushukuru ni hekima ya moyo na ni siri ya kudumisha mahusiano. Inasema shukuruni kwa kila jambo kwenye Wathesalonike. Kwa hiyo mtu anapokutendea jambo, ile asante yako, haleluya, inafanya arudi tena. Inafanya aone kwamba umethamini ule mchango wake aliyokufanyia. Haleluya. Wakati mmoja nikiwa nasoma Pugu Sekondari, kaka yangu alikuwa ananisupport. Lakini kuna siku naondoka akanipa shilingi 50. Shilingi ngapi jamani?
50.
Wewe ungefanyaje? Ungeshukuru, ungefanya? Lakini wapendwa, nikashukuru kwa sababu najua ama labda ananipima ili aone, je, akinipa kidogo nitasema asante kwa kile kidogo alichonipa. Lakini kama unaposhukuru hutatendewa tena, mtu atakuwa na moyo wa kufanya tena kwa sababu una moyo wa shukrani. Hata Mungu Yesu akasema waliponywa wote 9, wale wote 10, wale kenda wako wapi? Lakini huyu Msamaria ndiye amekuja kwa shukuru. Wewe shida yako umejaa malalamiko, umejaa shida. Wewe ni kama wale watoto ambao mama anapoandaa chakula lazima aangalie. Mungu asifiwe sana. Anaangalia mwenzake, ana ariziki. Kuna mama mmoja alikuwa na mapacha, wale mapacha mmoja alikuwa anasumbua sana mpaka mama anapima mkate na rula, kwa sababu ule mtoto yani anataka aone haiko sawa. Nasema kuwa na wewe wa shukrani, usitupe kazi ya kupima mkate na rula, na hapo utashangaa mafanikio yanakuja. Watu wengi huendelea kusaidia. Sikiliza, watu wengi huendelea kusaidia mahali ambapo wanaheshimiwa na kuthaminiwa.
Amen.
Pale ambapo wanaheshimiwa na kuthaminiwa, ndio misaada itaendelea kuja, ndio wataendelea kusaidia. Lakini yule ambaye ashukuru, yule ambaye analalamika, hatasaidiwa tena.
Amen. Amen.
Watu wanakuchoka. Hata Mungu mwenyewe anakuchoka. Kwa hiyo andika chini kwamba shukurani huvuta neema na mahusiano ya kudumu.
Amen.
Shukurani huvuta neema na mahusiano ya kudumu. Wababa wengi wanapata tabu sana. Wababa mpo hapa? Wababa mpo? Unahangaika kwenye zege, unahangaika, unafanya kazi lakini unarudi labda na shilingi 5,000 unampa mke wako, anakuambia sasa ndio hela gani umeleta 5,000? Anakuambia itatosha nini 5,000? Sasa jamani, akaibe. Muuze mwenzako ndio amepata 5,000. Shukuru kwa hicho, mwambie mume wangu asante kwa hii 5,000. Ninakuombea Mungu akubariki tena, akuongezee tena. Utashangaa. Aya. Wakina mama piga makofi na vigelegele. Utashangaa anatoa tena, utashangaa anafanya tena. Mke wangu ana moyo wa shukrani. Lakini wengi wakina mama ni shida. Lakini sio wakina mama tu, hata sio wakina baba. Wakati mama anapika, wakati mwingine unaona tu chumvi ikizidi, Unaona tu hiki kimekaa vibaya. Lakini jifunze kusema shukrani, kuna kitu kinatendeka. Amen, Haleluya sana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo lingine kwenye mahusiano, jifunze kuomba msaada. Kama kwa hekima ya kuomba msaada, kwa sababu kuna wakati utahitaji watu wakusaidie.
Sasa kuna watu, nisikilize, yeye anataka msaada wako tu, anataka umsaidie tu, wala hana shida na wewe. Na watu wanafahamu hicho, na watu wanakujua kama wewe ni wa msaada tu, hauna cha kusalimia, hauna cha kunini, wewe unaenda moja kwa moja. Haiendi hivyo, lazima ujenge daraja. Amen.
Amen.
Kama kwa mfano unataka kunitembelea Dar es Salaam, kutembea Dar es Salaam au kutembea Mwanza, sio unaenda tu ghafla. Anza mwezi mzima, miezi mitatu. Nilikuwa nakusalimia bwana, unaendeleaje? Asa endelea vizuri. Unaendelea vipi? Kesho piga tena. Siku kimwambia nataka kuja, tayari umeshajenga daraja.
Amen.
Inakuwa rahisi sana. Unataka kuomba kitu, usianze mara moja. Jina la Baba libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa lazima ujifunze jinsi kama unataka msaada, sio kulazimisha. Hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni mchungaji wako, hata kama ni Mungu, lazima ujifunze kuwa na shukurani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine, andika hapo chini, heshima na shukurani hujenga madaraja ya ushirikiano. Heshima na shukurani hujenga madaraja ya ushirikiano. Na jambo lingine, nitamaliza muda sio mrefu, sema muda wangu. Jifunze matumizi ya muda. Tunazungumzia hapa Mkristo na uchumi, bado naweka tu utangulizi. Muda ni rasilimali ambayo ikipotea hairudi tena. Kuna watu wana muda wa kucheza, ana muda mwingi sana. Sasa hakuna namna yoyote utaweza kufanikiwa kama hautumii muda wako vizuri. Lazima kama unataka mafanikio, lazima. Na mimi nikasema siku moja, wamama nisikilize vizuri. Wamama wengi hawafanyi kazi. Wanasema wao ni wamama wa nyumbani. Wamama wa nyumbani mpo? Wanasema wao ni wamama wa nyumbani. Sisi wamama wa nyumbani, kwa hiyo hafanyi kazi. Sasa sikiliza, hata wababa na sisi ni wababa wa nyumbani, hatukai porini. Hatukai porini, tunakaa nyumbani na tunakuja nyumbani. Haleluya sana. Sasa kwa hiyo usije ukasema wewe ni mama wa nyumbani. Lazima kwamba kila mtu kwenye karne hii lazima ujifunze kutafuta pesa.
Amen.
Nisikize lingine, nikurushie bomu lingine. Kama unapewaga sadaka na mume wako kuleta kanisani, wewe utoe sadaka. Unamtolea mume wako sadaka. Halo, mnanipata ninachokisema?
Amen.
Unanipata ninachokisema? Kama unapewa sadaka na mume wako, unamtolea yeye. Wewe hujatoa bado. Mnaanza wangapi wananipenda bado?
Amen.
Oh, sina sadaka. Kwanza utakomaa bure. Koroma itatoka. Jamani toi. Watu hawawezi kutoa kama wana hela. Hawawezi kutoa kama wana uchumi. Kama kwenye semina hii lazima kaleko mahali hapa akafanye kazi. Atumie muda wake. Haleluya. Na mimi niwaambie, pepo la umaskini halitoki kwa maombi. Pepo la umaskini linatoka kwa watu kufanya kazi, hata kama mtaki.
Amen.
Sema amina tena. Lazima, hakuna namna. Muda wako unatumia vipi? Naona mama wengi umbea tu kwenye vijio kumjadili huyu, miguu yake imepita kushoto, inakuhusu nini? Ni ya kwako. Ni ya kwako. Miguu imepita kuongea tu. Mtu akipita unasengenya mpaka nywele za watu, masikio unasengenya pua. Wewe kazi yako umasikini utakupata mpaka utashangaa. Wengine wanalala mpaka saa 4 asubuhi, anaangalia series mpaka saa 5, halafu yeye ni simu tu, anatoka kwenye TikTok anaenda kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Snapchat, kwenye kila kitu. Yuko kule kaya, halafu anachoka. Kwa asubuhi analala, usingizi unakuja mpaka saa 4 analala, hapo anasubiri awe tajiri. Hii haiwezekani. Lazima utoke, hata kuna baridi, tumia muda wako vizuri. Haleluya. Nimekuja kutoa mapepo kwa kufundisha. Na mapepo yatatoka kwa jina la Yesu. Mapepo yatatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema kwenye Efeso 5, napomalizia dakika zangu kidogo.
5:15-16. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati. Asa maana na zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa kujifunza kupanga muda. Nisikize vizuri. Lazima upange muda wa maombi. Hautakuja kanisani kila siku tu kuja kuomba. No, no, no. Kuna muda wa maombi. Lazima ujipange muda wa kuwa na familia. Lazima upange muda wa kuomba. Lazima upange muda wa kusoma Biblia. Lazima upange muda. Haleluya. Weka ratiba. Wewe sio mama pekupeku. Kila mtu anapokuja baba pekupeku. Twende mahali fulani shoga yangu mnaenda. Nilikuwa mahali kwenye semina. Kuna mtu akanifuata. Akaniambia hebu twende kwenye semina mahali fulani. Mimi nahubiri semina. Alafu akaniambia twende kwenye semina. Kweli semina ni kitu kizuri. Na mimi nilikuwa nataka. Lakini nikamwambia sikilizo, hapa toki mtu. Hapa nimefika. Siondoki hapo. Maana yake najua nataka nini. Muda wangu umepangwa. Muda wangu una ratiba. Najua kitu gani cha kufanya. Wewe kila mtu akija unaenda unapoenda. Kwa hiyo kuwa na utaratibu, lazima usiende bila utaratibu. Jambo la lingine, kwa hiyo moja, panga muda. Mbili, weka ratiba. Na tatu, kuwa na utaratibu. Na pia weka mipaka kwamba hapa sintaenda, hiki hapa sintakiuka. Kwa hiyo watu hawawezi kuweka mipaka kwako nje ya mipaka uliyojiwekea mwenyewe. Kwa lazima ujiwekee mipaka, sio kila mahali utakwenda. Kuna watu nawafahamu, kila msiba ukitokea ataenda, kila sherehe ataenda, kila kitu hapa mtaani, kila chochote atokea anaenda. Huyo mtu hawezi kuja kufanikiwa, haiwezekani. Kwa Mungu akusaidie. Hapa uko mahali hapa siku ya leo, unapotoka mahali hapa, weka mipaka, weka break, weka break. Pesa haitakuja tu, tumia muda vizuri. Mtu anayepatikana kila wakati huchoka haraka, hupoteza kuwa na focus yake na hupunguza thamani ya muda wake. Muda unapotea. Jaribu kutengeneza muda wako vizuri. Kwa hiyo ukishindwa kusimamia muda wako, maisha yatakusimamia yenyewe. Kwa hiyo ukishindwa kusimamia muda wako, maisha yatakusimamia. Naomba usimame. Wanasema majuto ni mjukuu. Simama tu. Kuna watu wamepoteza muda wao wakiwa vijana. Unazeeka sasa hivi unaanza kupambana. Naomba nikwambie, nisikize vizuri unaposimama. Unapokuwa na miaka 20, miaka 30, maisha yanaenda tu, muda unao wa kutosha kufanya. Ukianza kufika 45, fika miaka 50, au yani mambo yameshakwenda kombo. Hakuna unaweza kufanya tena. Kwa hiyo nataka anza kupanga muda wako kuanzia leo. Tutaenda kwenye semina hii, tutafundishana. Leo nimeenda tu kwa kifupi kwa sababu ya muda, na kesho tutaanza mapema. Na mimi nakwambia nataka kwamba na wewe upaki gari lako pale kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka na wewe ujenge nyumba yako kwa jina la Yesu. Na mimi nasema hayatashuka mbinguni, lakini kwa bidii utakayofanya na kutia muda wako vizuri, mambo yatatokea. Na mfano mama mmoja kasomesha watoto wake mpaka chuo kikuu kwa kupika mandazi.
Amen.
Namfahamu mama mmoja tena alikuwa kwa kupika mandazi tu. Wewe umekaa tu unaona kupika mandazi ni kitu cha kigumu sana. Kachome mihogo. Haleluya sana. Fanya kitu. Amen.
Amen.
Weka mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina hii. Ninakubariki Mungu, ninakuinua Baba, nakupa utukufu we Mungu, maana unaweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Leo ni siku ya kwanza tu Baba, tumeweka msingi, lakini najua kesho na kesho kutwa tutaingia ndani zaidi, na maombi yangu ni kwamba uchumi wa watoto wako ukabadilike, watu wasiwe kwenye madeni, wasiwe kwenye mikopo, wasiwe kwenye ziki, wasiwe kwenye umaskini, kwamba Bwana ukabadilishe mahali hapo wamesimama wamama wenye nyumba, mahali hapo wamesimama wababa wenye nyumba, mahali hapo wamesimama watu wanamiliki magari, watu wanamiliki uchumi mahali hapa. Nami naomba katika wiki hii ikawa ni wiki ya tofauti, ukalete mabadiliko, ukasaidie watu wako Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Karibu sana Prophet. Tutaendelea kesho bye. Amen.
Ndio.
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi.
Amen.
Yeah, piga makofi.
Amen.